Haya sasa Mwasiti, hii ni chupi. Najua kwamba unajua kwamba hii chupi kazi yake kuvaliwa, lakini leo mimi nataka nikufundishe somo la chupi, yaani matumizi ya chupi na jinsi inavyovaliwa chupi na sehemu gani ambayo haistahili kuvaa chupi.
Mama mdogo, kwani kuna sehemu ambayo haitakiwi kuvalia chupi?
Kabisa. Kuna sehemu ambayo haitakiwi kuvaliwa chupi.
Ndio niambie sehemu gani?
Najua mwanamke lazima uvae chupi, na najua na nadhani unaelewa kwamba sisi Wazaramo sisi tunavaa chupi, tena sisi tunavaa chupi na gagulo juu. Lakini chupi hii kuna sehemu nyingine haitakiwi kuvaliwa. Kwa mfano, mwanamke aliyoolewa, kama uko chumbani na mume wako au kitandani mmelala, basi hutakiwi kuvaa chupi.
Mama mdogo, kwa hiyo kuna sehemu nyingine ambayo haitakiwi kuvaa chupi?
Mtoto wa kike aliyoolewa yuko ndani na mume wake, namaanisha chumbani, basi mwanamke huyo anatakiwa pale asivae chupi, ila avae tu kikanga chepesi ama mtandio. Ile akipita mbele ya mume wake pale, tako linacheza namna hii, chupi hakuna. Hakihitaji tendo la ndoa, anakuwa anapata tena kwa wakati, kwa sababu unavyokuwa umevaa vile bila chupi na mtandio tu pale, unakuwa unamhamasisha.
Kumbe. Kwa hiyo mama mdogo hajachezwa msungo kwa hiyo.
Mdogo hajachezwa msungo.
You say you need your space, then pull me close. I read your silence louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours, but you ration yours. You open up just to close the door, just to close the door. I stay up late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love got rules.
Samahani sana mpenzi wangu. Najua hujalizika na mazingira pale nyumbani.
Hivi alokuambia mimi sijalizika ni nani? Eh? Nisikilize haya. Amna siku niliyofurahi na niliyolizika kama siku ya leo. Yaani najiona ni mtu muhimu kwenye maisha yako, najua. Yaani ukitoa siku zote, leo ni siku ambayo nimefurahi na nimelizika. Yaani hadi nafsi yangu imelizika kabisa.
Kivipi? Mbona sikuelewi? Anamfanyia nini?
Sasa hilo swala la chupi humu ndani ndio wanagombana kila siku. Mama mdogo Sophie anamnyima mume wake tendo la ndoa.
Eh?
Eh. Hiyo chupi anavaa, taiti, mpaka suruali anavaa.
Eh?
Eh. Yaani hapa mpaka mume wake akitaka tendo la ndoa mpaka amtoze hela. 30,000 ndo yaani akimpa 30,000 tu ndo anatoa ngoma kwa mume wake. Tendo tu la ndoa lile. Mume wake mpaka na hela.
Mungu wangu.
Eh.
Yaani Sofia ndo anachokifanya hicho. Yaani Sofia amebadilika kiasi hicho. Ina maana anamuuzia mume wake tendo la ndoa. Mungu wangu.
Ndio ulijue.
Kama mtoto amebadilika sana. Mbona Sofia hakuwa hivyo? Kinachonishangaza, kilichombadilisha yeye mtoto ni kitu gani?
Na nimejisikia raha kunileta nyumbani kwako. Nimejiona umenipa umuhimu mkubwa sana. Nimefurahi.
Kweli?
Mm.
Nafurahi kusikia hiyo. Pale mimi ndo ninapokaa.
Na yale mazingira unayoona ndani ndio yale ambayo ninakuambiaga kila siku. Na ndio maana sikupendelea sana utokee nyumbani. Kwa sababu unaelewa. Unaweza kusema unanipenda, labda ukajua mimi nina mali sana. Umeona? Nina hela za kukuhudumia kiasi cha kwamba mwenyewe mpaka ukalizika. Lakini la hasha, sio kweli. Mazingira yangu halisi na maisha yangu halisi nilokuwa nayo mimi ndo yale. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu usinichoke mpenzi wangu.
Hivi huyo mwanamke wako anapajua hapo nyumbani?
Kwa sababu Sofia hakuwa hivyo, na Sofia sio msungo. Sofia amechezwa, na kwenye ngoma yake mimi ndo nilikuwa kungwi wake, na mimi nimeshughulika kweli kweli kwenye shughuli yake. Sasa naye anawezaje kufanya vitu kama hivi jamani? Sasa huyu mtoto hii ndoa anaenda kuivunja yeye mwenyewe kwa mikono yake. Hii ndoa haiwezi kudumu. Kwa sababu tendo la ndoa ndo ndoa yenyewe. Tendo la ndoa ndo linaunganisha hiyo ndoa yenyewe, na ndo linasababisha ndoa kudumu, linasababisha ndoa isiwe na ugomvi. Sasa kama anamnyima tendo la ndoa mume wake,
Kwa hiyo mama mdogo, yaani swala la chupi hilo tufundishe wote mimi na mama mdogo Sofi. Maana hata haelewi hilo somo.
mbona haya makubwa sasa? Mbona huyu mtoto anakosea hivi?
Ndio yaone.
Ndoa hii ndoa gani?
Mimi mwenzangu nimeshangaa.
Mungu wangu.
Hii ndoa ndoa gani? Nimeshangaa mama mdogo mwenzio.
Na wewe acha kujishangalisha wakati wewe mwenyewe bado mdogo ndio uko kwenye mafunzo hapa. Kwa hiyo huyu Sofi, maskini ya Mungu. Unajua hii ndoa wallahi hii ndoa haitadumu. Na hii nakwambia hata wewe kwa faida yako. Usije ukamfanyia hivyo mume wako mwanangu. Na ninakufundisha haya yote kwa sababu nadhani unaelewa kwamba ukitoka tu siku ya mwisho na ndoa. Kwa sababu mume kashapatikana, mimi sitaki ukawe mwanamke mjinga kwa mume wako. Mapenzi yanapungua kwa mume wako. Huyu kutakuwa kuna mtu anamdanganya. Kwa sababu Sofia hakuwa hivi. Mbona alikuwa na heshima tu? Mbona alikuwa na tabia nzuri tu?
Mama mdogo, lakini usimlaumu sana mama mdogo Sofia. Pengine mume wake hamfikishi, utajuaje?
Kelele mpumbavu wewe. Wewe mambo ya kufikishana unayajulia wapi wewe? Wewe nitakupa mdomo wako mpumbavu wewe. Wewe mtoto mdogo kiasi hicho mambo ya kufikishana wewe unayajulia wapi? Kumbe wewe gwiji eh? Eh? Mwanahamisi wa watu ukungu utanishinda mwaka huu. Mwali mwenyewe nilimfundisha mpaka jinsi ya kufikishwa mtu anajua kweli. Mambo mengine ya kikubwa Mwasiti. Wewe bado mdogo. Mbona unapenda wewe kuwahi vitu kwa mbele wewe?
Hapana.
Basi naomba asiendelee kupajua hivyo hivyo. Nimefurahi kwanza kusikia hivyo kuwa hamna mwanamke yeyote anayepajua pale zaidi yangu. Nimefurahi kwa kweli. Alafu kingine, unajua hela tunazozipoteza kulipia gesti, kula, kuanzia sasa hivi nitazimekimeki ili tubadilishe pale ndani. Maana yake najijua mimi ndo mama mjengo pale ndani, hamna mtu mwingine. Au
Usifanye niamini ambacho unachokiongea. Uko serious?
yeah, stani, huu ndo ukweli.
Nashukuru.
Sawa, usijali.
Na asante kwa kunijali.
Asante pia kwa kuwa leo umefanya niamini kuwa unanipenda na una nia nzuri na mimi. Yaani we hujui tu kitu ambacho nilichofurahi moyoni ni wewe kuja kunileta hapa kwenu. Hicho tu. Yaani nimefurahi, nimefurahi.
Eh? Mbona unapenda unajifanya unavijua vitu ambavyo wewe tofauti na umri wako? Yaani mimi naona mnanivuruga tu kichwa. Huyu Sofia naye anamnyima mume wake tendo la ndoa. Wewe na wewe unaanza kudakia dakia mambo ambayo huyajui.
Unalopoka lopoka tu.
Basi mama mdogo, mimi nafunga mdomo wangu. Tuendelee na hilo somo la chupa. Ayo mume wake na mama mdogo Sophie atajua mwenyewe. Tuendelee na somo la chupa.
Mbona kukutia na aibu? Eh? Mbona huku kudhalilishana? Haya, huyu baba mimi ananionaje? Yaani ananielewaje huyu baba yani?
Mama mdogo.
Tena nimekuja kumletea mwali ndani yake, ndani ya nyumba. Kwa maana anajua kabisa kwamba tumeleta mwali, tunamfundisha ule mwali. Ina maana hata mke wake kafundishwa. Hiki nini anachokifanya Sophie jamani? Kumnyima mume wako tendo la ndoa, unamnyima tendo. Maana yake nini sasa? Mpe. Yaani mpatie. Muda wote kama nafasi ipo mpatie. Anapohitaji we mpe. Hakuna haja ya kumnyima.
Basi sawa mama mdogo, basi nifunze mimi nachoka ukaa hivi.
Haya ndo mafunzo yenyewe hivyo. Haya ndo mafunzo yenyewe. Mimi naongea kwa sababu tu ndo hivyo Sofia naye amenikera. Lakini tambua kwamba haya ndo mafunzo yenyewe. Hili ninayoongea ndo inavyotakiwa na wewe ukafanye kwa mume wako. Sawa?
Sawa, mimi kwangu ondoa shaka.
Mpe. Unamnyima ya nini? Kwani inaisha hiyo? Eh? Si ipo hapo kwa ajili yake? Eh? Wewe mpatie, unaona kazi gani?
Sawa mama mdogo, nimekuelewa. Mimi nitakwambia mimi mwanaume atanipata mimi, yaani atakula hasari, hasari haswa. Kwa hata usiwaze.
Hapo sasa ndo unanifurahisha. Yaani mimi nataka ukija kutoka siku ya mwisho ukiolewa kwa mume wako, we mpe hata kutwa mara 7. Yaani wewe mpe anapohitaji. Hata mchana, hata kama unapika. Akikwambia mke wangu zima jiko, njoo nipe mara moja. Ha! Kampe, ni haki yake.
Mama mdogo.
Nini sasa?
Ndio kila siku chochote na ukondesha unabaki mfupa.
Eh? Unakonda kwani vita ile? Eh?
Sio kweli.
Ukonde imekuwa vita ile. Yaani ukiona mtu anakonda kwa sababu ya tendo, basi ujue huyo anawapa watu wengi. Mimi siwezi, yani sitaki kuamini kwamba eti mtu mmoja akufanyie wewe ukonde. Ila kama una wanaume wengi, hapo lazima afya itaporomoka.
Na mimi nimefurahi kusikia umefurahi kuja nyumbani. Nikutoe tu shaka. Pale ni kwako. Na kwa kuwa ushalizika na mazingira yale, kwa hiyo muda wote
Asante.
jisikie uko nyumbani.
Asante sana mpenzi wangu. Ndio maana nakupendaga wewe.
Nakupenda pia.
Asante.
Mpe baiskeli wangu.
Kama
Mdogo nakuaje hapo?
Salama.
Vipi mwanangu sana, si unajua? Na shida naye mara moja askari wangu.
shida na mimi au vipi? Wewe ni kwa shemeji yako afu nataka nimsindikize.
Na yeye naelewa ndugu yangu, si unajua na shida naye mara moja kwa uzima tuongee.
Sasa sikiliza, wewe nyumbani tunapajua. Subiria nyumbani mimi namsindikiza.
Yaya. Wewe nenda tu pembeni ukaongee naye. Mimi nitakusubiri, hamna shida.
Au vipi?
Nakusubiri. Sawa.
Kwa sababu huo ni mwili. Uweze eti ukawa unaenda kumpa Asumani, unaenda kumpa Abedi, unaenda kumpa Juma, si unaenda kumpa nani? Inatakiwa umpatie mtu mmoja tu. Na mtu mmoja uwezi ukakonda wewe kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu kwanza ile ni starehe, ile ni burudani, sio vita ile. Sawa? Usiende kufanya hivyo kwa mume wako mwanangu. Nataka ukawe mwanamke bora, mwanamke mzuri, mwanamke msafi, mwanamke unayejitambua. Eh? Mwanamke unayejua wajibu wako kama mwanamke. Sawa?
Sawa mdogo, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Basi mimi naona leo tuishie hapa.
He, kwa umegairi.
Mimi naona sasa mnanivuruga. Nakufundisha na naambia umechoka. Kwa leo inatosha. Sawa? Kwani hujanielewa nilivyozungumza? Si umenielewa? Nilivyozungumza kuhusu chupi si umeelewa? Basi hili unatakiwa ulitia kwenye akili yako kwamba nilifundisha kuhusu chupi, matumizi yake, na kingine nilisahau. Usafi. Hii chupi inatakiwa ifanyiwe usafi. Mtoto wa kike kwa kutwa moja anatakiwa avae chupi 2 mpaka hata 3. Si unanielewa? Sio basi ulivyoamka tangu chupi ulivyoamka tu ulivyoivaa basi ndio hiyo hiyo we mpaka usiku. Huo ni uchafu utakuwa. Mwisho wa siku tena kachupi ukikavua utasema nani kafapanya vile. Kachupi kananuka ngee. Eh?
Sasa hilo swala baba mwambie mwanao Maana kutoka kulala huko taiti, chupi, suruali juu, mwisho wa siku godoro lenyewe kinanuka.
Ah, ndio nakwambia, hata wewe nakwambia ulisikie. Wewe usije ukamwiga tabia za mama yako mdogo. Mtoto kiko anatakiwa usafishe, ufue chupi. Fua chupi zako, zianike sehemu ambayo unaona kabisa sehemu nzuri. Kwa sababu hizi chupi hizi watu wanalogwa. Watu wanalogwa wanakuwa hawazai kwa sababu ya chupi. Chupi haitakiwi ianikwe nje. Na kama unaanika chupi nje, kwa sababu saa nyingine labda hauna pasi, ukianika sana chupi ndani, kwa sababu hii chupi inatakiwa ipigwe na jua au ipate moto. Kama hivi kwa mfano labda umeanika ndani chupi yako. Ukianua basi chukua pasi, nyoosha, kisha vaa. Pale unakuwa umeuaua baadhi ya vijidudu, bakteria fulani umetoa. Unanielewa?
Ole.
Huna pasi basi anika chupi juani, lakini hakikisha pale ulipoanika chupi zako, chukua kanga, funika kwa juu. Bana na vibanio nda nda nda. Kiasi kwamba hata hii kanga ikisema ipepee hivi, zile chupi zako hazionekani. Kwa sababu chupi sio kitu cha kutaka kila mtu tu akioneone ovyo ovyo. Chupi anatakiwa aione mume wako tu ndani. Sawa?
Sawa.
Vipi mwanangu?
Kama unavyojua askari wangu, Mungu dereva bila nyendo sisi hapa.
Nielekeze.
Na ubabe askari wangu.
Nakusikiliza.
Oa, sikiliza maisha ya kweli mwanangu, nakukuta na mchumba ndeche kama vile askari wangu. Unajua mchumba kakuletea kadi ya mwaliko,